Wakati niko ndani pale VIP.
Rais wa FIFA.
Yes, kaniambia Dr. Mohamed Hamis, nafuatilia tamasha, nimekuona uko jukwani, kama yes, yes my father, I'm here. Nipo hapa, siwezi kukosa. Akaniambia Simba najivunia kuifahamu Simba. Najivunia kuwa rais wa mpira duniani FIFA, lakini Simba nayo pia mimi ni rais wao. Ametupongeza kwa tamasha kubwa na zuri. Lakini rais wa Afrika wa mpira wa CAF Dr. Patrick Motsepe pia rafiki yangu kanipigia simu kunipongeza. Kaniambia Dr. Mohamed, tamasha lenu la mwaka huu hakuna klabu Afrika imefanya tamasha kama hili, halipo.
Nataka nifahamu cha kwanza, mashabiki wengi wapinzani wanazungumza wengi nao kipindi cha pili wanasema timu ilibadilika ikachezeka vizuri. Nataka nifahamu kiutaalamu sana. Simba kipindi cha kwanza ilifeli wapi hasa kipindi cha pili tukaona timu imebadilika, ikaanza kuperform vizuri?
Kipindi cha kwanza kitaalamu kuna eneo la kiungo, hasa kuna eneo la kiungo cha chini mshambuliaji, namna ambapo wanakaba au wanaweza kuunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Nyuma zinaanza vizuri, kuna eneo la nyuma Alisani alikuwa anaanza kwa Shabalala au kwa Shomari inakwenda mbele, lakini ile progression concentration ilikuwa mwendelezo ulikuwa hakuna. Hakuna mtu ambaye katikati alikuwa kama kiungo tiara ambaye anaweza akaunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Sasa alivyoingia Mavambo mtaalamu fundi, na umeona ambavyo ameweza kufanya hiyo interlink, manake kulinki timu ya nyuma na timu ya mbele. Very fantastic kuna eneo la juu. Sio vizuri. Umeona jinsi ambavyo akipokea mpira anaangalia very accurate namna gani ambavyo anaweza kupitisha pasi kwenye creative kuna eneo la juu manake kwa kiungo namba 10, 11, 7 au namba 9 ambako mbele na kumrahisishia kuna mashambulizi. Enzaso ukaona pasi zake mbili au touching balls zake mbili, kagusa mpira mara mbili, kashuti mita 35 akafunga bonge moja ya goli ambao limeingia kwenye nyuzi 107 na sio nyuzi 90. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichokuwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Namna ambavyo alikuwa anacheza Fabrice Luamba Ngoma na mdhamini wa timu. Alikuwa anacheza mode na pivot, kuna inter press chini. Kwa hiyo wanatoa nafasi kubwa kati pale wale APR mpira. Kwa hiyo hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anachukua kwa jukumu la kuunganisha timu tokea kwenye eneo la mid block maana eneo la katikati mbele yake awe good supply kama Dawasco ambavyo anasambaza maji. Unaona vizuri? Yaani maana yake apeleke mpira kushoto kwa Mutale au kulia ambako alikuwa anacheza Jean Charles Ahoua au aingize mbele ambako alikuwa anacheza Steven Desse Mukwala. Ndio maana kuna timu kama alikuwa ifunga. Build up press vizuri, tuna possess mpira vizuri, tunamiliki mpira, lakini tukifika kwenye eneo la mwisho la finishing hatufanyi good finishing kwa sababu hiyo. Na mwalimu alivyowaingiza mtu kama Deborah Fernandez Mavambo ambaye kimsingi ndani yake utamwona Luka Modric, utamwona Sergio Busquets, utamwona Xavi Hernandez humo ndani, lakini utamwona Gerard mwaka hiyo, lakini pia utamwona miaka hiyo utamwona ndani yake, lakini Cesc Fabregas unamwona ndani ya Debora Fernandes Mavambo. Manake ni 4 compact ambazo anazo, yani 4 parameters. Ana ni good passer, ball brain, ball technical, ball control, ni bonge moja mchezaji. Na kitaalamu tunasema ni tempo controller. Nini maana tempo controller? Ukiangalia ambavyo walivyokuwa wanacheza Barcelona zamani, Barcelona ya Messi na Xavi, walikuwa wakipata mpira wanampelekea Xavi Hernandez, yeye ndo anaamua timu icheze namna gani, kureshape the team, unaelewa? Wakipata mpira wanampelekea Deborah Fernandez Mavambo, yeye ndo anajua pasi iende wapi, kwa sababu kwanza ana faida mbili, ni mpigaji pasi mzuri, good passer; pili ni mpiga chenga mzuri, ukienda vibaya unapewa kuchezea; tatu ni mshambuliaji mzuri, kuna eneo la juu anakupa rocket nzuri ambayo ni kiungo mshambuliaji. Eneo la chini anakuwa anabadilika kama kambare, kama nyoka, kama anabadilika kama chura, kama nani, kama kinyonga. Yes. Yani Dibra ukimtumia kama kiungo mshambuliaji anakuofa. Ukimtumia kama kiungo mkabaji anakuofa. Kwa sio namba 8, sio namba 6, sio namba 10. Compactness ya hali ya juu sana kuna eneo katikati, na umeona akishika mpira huku juu ilikuwa inaitika, umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumempata na huyu ndio MVP anayekuja.
Dokta, okay. Baada ya kusema hivyo, hii inatoa taswira kwamba double pivot ya klabu ya Simba kuelekea michezo ijayo, maana kuingia kwa Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, dimba linaonekana kutoa taswira kwamba hii ndio inakuwa double pivot ambayo itakuwa starting 11 ya klabu ya Simba.
Ni double pivot bora sana, na umeona ilivyoingia pale katikati, mpira ulitulia. Mtu kama Augustine Okejepha, wow, kimwangalia sikumbuki mara mwisho kapoteza pasi saa ngapi. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, skills ya hali ya juu sana, weledi wa mpira, hana pressure, anajiamini, confidence. Unajua wakati mwingine mchezaji kudeliver uwanjani ambao tutakuwa nao, ukiona mpira Utoe wapi au funguo kwa nani? Kwa hiyo wachezaji wetu tuna kikosi kujivunia. Hichi kikosi ndio tulikuwa tukipigia kelele, leo kimekuwa, na tunashukuru Mungu, viongozi wetu wamesajili wachezaji wazuri wenye umri mdogo, wanakimbia muda wote. Timu ikipoteza mpira wanakaba wote, timu ikishambulia wanashambulia wote. Safi sana, nimefurahi leo. Leo hadi Shomari Kapombe amecheza namba 7, Mohamed Hussein anacheza namba 11. Na wapi hiyo? Lakini unaona Joshua Mutale anabadilika kutoka kwa left wing anakuwa kiungo katikati, anakuwa kiungo mshambuliaji, anakuwa ni playmaker. Lakini ukiangalia Jean Charles au ambao amecheza kwenye pesa kushoto, kutoka kwenye pesa kushoto ya kulia anakuwa kiungo katikati. Lakini unamwona Shomari Kapombe anapo overlap kwenye pesa ya kulia, anapanda dribbling rate yake, namna ambavyo running the ball, unaona anabadilika kutoka kwa namba 2 kuwa namba 6, namba 6 kuwa namba 11, 11 kiungo. Ni vizuri. Maana yake ni tactics, ni mpira, hii ni football science ya hali ya juu sana. Huyu Davis Fadu atawaumiza wengi sana ligi kuu. Tumuombe aishi miaka.
Mitandaoni.
Dinya dinyala ubaya ubwela.
Eh.
Kaka, tangu nimeanza kupata akili zangu timamu sijai kuiona Simba kama hii.
Eh?
Hii Simba unavyosikia ubaya ubwela kweli ndio huu ubaya ubwela.
Utofauti wake nini na hizo Simba zilizopita?
Umri, wachezaji wengi wana umri mdogo alafu wana mili mikubwa, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball feed, wana ball food, alafu wana ball speed.
Ball food. Hiyo inasaidia nini uwanjani?
Afya njema, afya njema.
Eh.
Na wana ball speed. Kwa wale ambao washaye kupanda ile treni yetu ile ya SGR, ndio speed ya wana Simba Sports sasa hivi kakaangu. Timu imenifurahisha kupita maelezo. Sherehe yetu imekwenda kamili gado, imekwenda taratibu tulizotarajia ndio vile vile. Isadede chumvi ya mawe.
Eh.
Awali yote namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana sana wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Wameonyesha ukubwa wa timu yetu ya Simba Sports leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Tulikuwa wengi, tumeenjoy, tumefurahi ile kisawasawa.
Simba Ulaya hii Simba inapiga sana pasi hapo za haraka haraka.
Isadede chumvi ya mawe.
Mimi nimeshindwa kuhesabu kwa haraka haraka zilikuwa kama ngapi, maana zinapigwa pasi sana za haraka haraka hasa katika kipindi cha pili.
Leo zimezidi pasi zilikuwa milioni 985. Isadede chini ya chumvi ya mawe.
Eh?
Pasi milioni 985 Isadede chumvi ya mawe. Nimehesabu mpaka kichwa kimeniuma. Hapa nilipo penyewe kichwa yani kinafanya mweku mweku, siamini.
Eh. Eh.
Pasi za spidi, pasi na umri, umri unaruhusu.
Eh.
Awali yote kwa kweli namshukuru sana sana mwekezaji wetu, ametutendea haki wana Simba. Miaka yote alikuwa anaita ubabaifu katika usajili, lakini mwaka huu Mo ameamua kufanya usajili wa Kufuru bin Dadi, usajili wa amechefukwa, usajili kwa kweli wa kitisho, kana kwamba hata timu zingine zitakuwa ziji uwanjani sema bwana, bora Simba achukue pointi 3 na magoli 3.
Amekasirika. Eh.
Isadede tunakwenda kuwadhalilisha watu. Na hivi VAR ipo, video assistant referee ipo.